Wapendwa taifa la Mungu, kwa namna ya pekee wasikilizaji wa Redio Tumaini na watazamaji wa Television Tumaini, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni siku ya Jumanne tarehe ya 13 mwezi wa 12 na tukiwa katika juma la tatu katika kipindi cha Majilio. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Sefania sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 12, mpaka wa pili na mstari wa 9 mpaka wa 13. Na Injili takatifu inatoka katika mwinjili Mathayo sura ya 21 mstari wa 28 mpaka 32. Tusikilize Injili takatifu. Siku ile Yesu aliwaambia wakuu wa makuhani na wazee, mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda ukafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda bwana. Asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile. Naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Akamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba watatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu Yohane alikuja kwenu kwa njia ya haki, ninyi msimwamini, lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini. Nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili kumwamini. Neno la Bwana. Wapendwa wasikilizaji wa Redio Tumaini na watazamaji wa TV Tumaini, neno la Mungu linatupatia tafakari nzuri katika siku hii ya leo. Tunapomsoma Mtume Paulo katika waraka wake kwa Warumi sura ya 10 mstari wa 17, anasema imani huja kwa njia ya kusikia. Imani huja kwa njia ya kusikia. Lakini pia sehemu nyingine Mtume Paulo anatuambia imani bila matendo imekufa. Kumbe imani inahitaji matendo. Kwa maneno mengine, Ukristo wetu wapaswa kusikiliza mafundisho kutoka kwa Yesu, na mafundisho hayo yaweze kweli kushawishi maisha yetu, na maisha yetu yaonekane kweli kuwa ni maisha ya Kikristo, kwa sababu tunayasema na tunayatenda yale ambayo Kristo ametufundisha. Lakini mwanzo wa kumwamini Kristo ni kwa kusikiliza neno lake na kulifuata. Na hayo ndiyo ambayo tunapata tafakari katika Injili hii takatifu. Yesu anatoa mfano wa wana wawili, ambapo mmoja anakiri kwa mdomo lakini hatendi, na mwingine anakiri kwa mdomo baadaye anatafakari na baadaye anatenda. Kumbe anatenda kwa sababu amesikiliza, ametenda kwa sababu ametafakari. Wapendwa taifa la Mungu, mara kadhaa tunapata nafasi ya kusikiliza neno la Mungu, lakini muda mwingine kwa sababu tumezongwa na mambo mengi ya kiulimwengu, tunashindwa kulisikiliza vizuri na kutenda kwa kadiri ambavyo neno hilo linatuambia. Tazama, kuna mifano mingi katika maisha yetu. Tuna mifano mingi katika uhalisia wa maisha yetu. Tumeyasikia mengi kutoka katika mafundisho lakini hatuyatendi. Tumeyasikia mengi kutoka katika viongozi wa dini lakini hatuyatendi. Haya ndiyo ambayo yatatufanya tubaki nyuma. Yesu anasema makahaba na watoza ushuru ambao hao baada ya kusikiliza neno na kuliamini watatutangulia mbele yetu. Sisi tumejenga mazoea ya kusikiliza tu, lakini hatutendi wala kuliamini neno. Tunapoendelea na kipindi hiki cha Majilio, kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kukitafakari ni kwamba lile neno nalolisikiliza kila siku ninalitenda katika maisha yangu? Lile neno ambalo ninalisikiliza kila siku linakuwa ni sehemu ya maisha yangu? Tazama, tunafundishwa mara kadhaa Kutokusema uongo. Tunafundishwa mara kadhaa kuitawala vionjo vyetu, tunafundishwa mara kadhaa kutawala hisia zetu. Je, hayo yanaonekana kwenye maisha? Sio ninaelemewa na maisha ya hisia na kuelemewa na maisha ya vionjo kiasi kwamba nashindwa kulisikiliza neno la Mungu na kuliweka katika matendo. Katika kipindi hiki cha Majilio, tumwombe Mungu atupe nguvu ya kusikiliza neno lake, kulitenda, ili kweli kwa matendo hayo tuweze kudhihirisha Ukristo wetu. Tumsifu Yesu Kristu. Niliyoletea tafakari hii ni mimi Padri Denis Ngumba, mkurugenzi wa miito Jimbo Kuu la Dar es Salaam.